Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Anayekupenda humpendi, unayempenda hakupendi. Ni msemo ambao Waswahili husema hivyo. So, hello our good people. Hope mko salama. Sisi tuko salama na tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi nimeingia streets kwa mara ya kwanza na mambo ambayo nimepatana nayo. Hata nimeogopa streets, eh? Nimeogopa kusikia zile cases zenye ziko huku ndani, zenye ziko kwa streets, zile mambo watu wamebeba moyoni bila kujua, zile mambo watu wameficha moyoni bila wenzao kujua ama wapenzi wao. Nikizungumzia hili nasema kuhusu jana, niliweza kufanya sanitization na niliona jambo la kuhuzunisha. Kama hujaona, rudi hapo nyuma uweze kuona hiyo video na utaona mambo ambayo ni ajabu. Kwa hivyo tuliweza kutoka hapo, tuliweza kuenda na yeye, nikiongea na yeye huyo mzee wa two hivi na hivi, mliona venye alifanyiwa na bibi yake, na akaniambia tuka exchange numbers, akaniambia in case of anything tutaongea. So leo nayo amenipigia asubuhi, akanipigia asubuhi akaniambia, kijana, mimi sio kwa sawa. Na unajua mtu akiwa katika hali hiyo ama akiwa katika hiyo state anahitajingi a leaning shoulder, mtu ambaye ni wa kujieleza, sababu alikuwa mpaka anipigia simu tu usiku. Jana alinipigia usiku karibu saa 8, aniambia, uliniambia nitaishi. Nikamwambia utaishi, kupitia kwa neema ya Mungu na kupitia kwa nguvu za Mungu utaishi. Kwa hivyo kuna jambo ambalo nilisikia akitaja asubuhi aliponipigia, na sikuwa karibu, nilikuwa pale mlimani. Nikamwambia nikirudi kutoka mlimani nitaweza kumwambia. Kwa hivyo nilimpigia after nimetoka hapo, mbele nimetoka hapo, nimekuwa tu hapa nimefika. Nikamwambia nimefika, hata akaniambia niko karibu na mahali ambapo ulinionyesha mnafanyia kazi, sababu nimemuonyesha. Na akaniambia kuna jambo ambalo nataka kuniambia. Nikasema hili jambo tulianza pamoja na tunaendelea pamoja. Nikamwambia director hapo nyuma, Tycoon, washa tu kamera kabla afike tumgoje na muni advice hapo. Pia mkubwa nimwambia kuhusu the case, akaniambia akihitaji usaidizi wowote msaidie. Kwa hivyo niko na ruhusa, na zaidi ya yote najua ni Mungu ananiongoza. Najua kwamba tutapata jawabu, ama kila mtu at the end of the day, kila mtu atakuwa nini, atakuwa sawa. Kwa hivyo tuzidi kuombeana na tujue ya kwamba dunia ni chafu, hapa ni pabaya, dunia ni chafu, huku ni kubaya. Kwa hivyo ningeomba ukiwa pale jikinge. Kama uko wewe ni mwanandoa, kuwa na mpenzi mmoja, sababu a slight mistake, kitu kidogo tu kinaweza kufanya uweze kuharibu maisha yako, na pia unaweza haribia mwingine ambaye hakuwa na hatia. Hapo ndo nasikianga ya kwamba watu wazuri wanapatangwa na mambo mabaya, sijui ni kwa nini, lakini tunasemanga yote ni ya dunia na yote yako sawa. Kwa hivyo tutaweza kungoja tuone venye itakuwa. Mimi hata ndio nashangaa, nilikuwa nasema atakuwa ashafika, jamani, niambia hapa kwa hii gate ya brown, hata niko hapa sijui ni nini. Hako ni mtu ako na wasiwasi, mtu ambaye ako na wasiwasi. Mimi nimeona mambo ambayo sijaiona kutoka nianze, kutoka hii dunia nianze kusikia. Ama kutoka ni exist sijai. Yes. Mzee, uko aje?
Mzuri sana.
Umefika?
Nimefika.
Uko salama?
Niko salama.
Usitoe kofia.
Eh.
Usitoe kofia. Usitoe kofia.
Okay, habari ya masiku.
Mimi niko salama. Director kuwa karibu na kamera.
Okay.
Karibu sana.
Okay, asante sana. Hata mimi niko tu.
Hapa ndio nilikwambia.
Okay.
Hapa ndio tunafanyia kazi.
Eh.
Tukitoka huko nje ambako tulipatana, hapo ndio huwa tunakuja kufanya kazi yetu.
Eh. Okay. Okay.
Umekuwaje kutoka jana? Hujabadilisha? Umekuwa?
Sijabadilisha, matatizo ndio mingi.
Ningeomba nikuweke hii kitu tafadhali.
Eh.
Acha nikuweke tu hapa, si ndio?
Weka tu hapo.
Naona hujabadilisha, ni venye ulikuwa jana.
Saa ile tuliachana na wewe, yale nikakuta mambo ingine mbaya.
Kukuta mambo mbaya kiaje?
Saa ile tuliachana na bibi, si alitoroka akaenda.
Huku mpata kwa nyumba
Sikumpata, lakini nilipata amechukua kila kitu. Mpaka watoto.
kila kitu.
Watoto kila kitu, nikuta nyumba yangu hakuna kitu, mavazi tu. Zote kila kitu alichukua.
Unasema nini?
Hata kila kitu, hakuna kitu.
Unataka kusema alienda akachukua vitu? Na kwani ulipitia wapi kutoka hiyo masaa yenye tuli?
Si nilienda nikazunguka tu hivyo, nilikuwa nadhani nitamkuta nyumbani.
Mzee. Na sasa umejaribu ku reach out kwao nyumbani ujue?
Hata kwao nyumbani hapatikani. Najaribu, nashindwa, ai. Karibu nijiue bana.
Hapana.
Sasa we niliona we kijana mdogo, sasa usiunisaidie, sasa nitafanyaje? Matatizo ndio mingi.
Usijiue.
Amechukua kila kitu, hiyo bibi hata mimi ananishida sana.
Hiyo ya kujiua. Hiyo ya kujiua.
Afadhali hivyo tulienda tukachukua hiyo manini ya simu. Hiyo ilitoa maneno mingi sana. Mingi, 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 mingi.
Mimi naona hata kama nilikukosea juu labda nilifanya mkosane na bibi yako.
Hapana, ulinifanyia mzuri, ndio nimekuja. Hapana, ulinifanya mzuri. Hata nikajua mambo ingine sikuwa najua, hata nikashindwa, ai, kwani nilikuwa nalisha nini?
Hebu mzee kiasi nikuulize. Unasema ulienda kwa nyumba ukapata hakuna kitu.
Nilienda kwa nyumba kufungua, hakuna kitu. Mpaka madokumenti zangu za matitle deed zote zimeenda, ameenda nazo mpaka watoto.
Kwani ulikuwa na shamba?
Si nilikuwa nimenunua sababu mahali tulikuwa tunasema after 10 years tuweza jenga. Sasa amechukua, sijui hiyo document amechukua za nini, mpaka watoto hata na shida, mpaka watoto na ni wakubwa sasa walienda na yao hao aje, kwa nini?
Umejaribu kumfikia kwa simu labda?
Kwa simu simpati, napiga brother yake simpati.
Hii ni serious.
He, very serious. Jaribu ama utampata.
Kiasi dakika moja. Namba yako naijua? We, mzee.
Niko na mashida mingi.
Pole pole usijali.
Sasa nashindwa, sasa nimeanza kutoka zero. Na vile nilikuwa nimemweka ai, ai, hata sijalala.
Sasa ulilala huko chini ama?
Ni kama nilikuwa nateremka naenda huko chini ninashindwa ai.
Hebu niweke namba yake hapa.
Hii hata amenishida ninashindwa, na vile nilikuwa namulisha mzuri.
Mzee nikuulize. Huko unaona dalili zake.
Sikuwa dalili zilikuwa, lakini vile nilikuwa naona amebadilika, mavazi anavaa mavazi ya pesa mingi, hata watoto na mimi navaa hii ya 50-50.
Dalili kama zipi?
Hata saa ingine unakuta mpaka amepika nyama wanakula na watoto, mimi nakuja saa ingine kama niko mlevi nalala hivyo kwa TV.
Hakuwekei chakula.
Hakuniwekea chakula.
Ama wanakula wanamaliza.
Unless niende na huko kwa mkawani kule. Sasa nikianza kuona hii na ni mimi saa hiyo nimebai.
Na nyama ni wewe umebai.
Matatizo mingi after ni kama miezi mitatu hivi nne hivyo. Imeendelea hivyo.
So ulikuwa umeanza kuona dalili, umeanza kuona kuna mambo.
Hii nilikuwa nimeweza kuona dalili dalili dalili. Lakini mambo ya pesa sasa nashindwa, pesa anatoaga wapi saa yote?
Nani alikuwa na, acha nikuulize. Nani alikuwa anashughulikia mambo ya rent? Nani alikuwa anashughulikia kusomeshea watoto?
Mimi nilikuwa mimi kusomesha watoto ni mimi.
Ni wewe umeishi kulipa rent, kuna mwezi hujai lipa rent?
Yote sijai, yote mimi nalipaga. Hata yeye namwambia saa ingine niongezee ni tulipe, niongezee tulipe watoto shule, lakini sio lazima. Sio lazima.
Mzee.
Sasa mimi niko na mashida mingi hata nashindwa, ai ai ai, kwani dunia imeteremka imenikujia mimi. Sasa angalia hata nimeanza kukonda, sasa nashindwa maisha hii ni gani bana. Na ukimwambia, si unaona saa ile ulimwambia mambo ya pesa.
Si alitikia kutoa simu.
Mzee huyo mama alikuwa atumia hiyo pesa yote.
Hiyo pesa.
Kwani huko na notice difference unaona?
Sikuwa na notice.
Hata kama
Si nimekuambia mimi kuchukua simu yake ilikuwa sitaki.
hata ungejiuliza ujiulize hii kibanda labda hata unaona anafanya vitu zingine na pesa, sababu hiyo pesa alikuwa anatumia kila mwezi si rahisi.
Sio pesa rahisi. Na hakuna kitu anaweza sema ati ananunua ya maana kwa nyumba. Ikiwa ni kiti, hawezi akasema hii ni kiti yake, lakini alibeba zote.
Hakuna kitu aliacha.
Sasa nakashindwa ama ni hiyo hiyo tulikuwa tumemwangalia kwa simu, ni yeye alipigia simu akakuja akachukua na yeye.
Huyu mwanamke mzee, umeniambia mimi ni kijana mdogo nikusaidie.
Wewe ni kijana mdogo naweza nisaidia.
Na mimi natumia akili ya kijana mdogo. Nataka tujaribu
Vile tutampata.
venye nitampata. Tulia nikwambie. Nikimpigia simu nimuite hataitikia. Unaona? Wewe ukimpigia labda ndio maana
Ameblock yangu.
amekublock. So kitu ya muhimu ni tuombe Mungu tu ikuwe inaingia hapo hapo.
Hiyo imeingia tu.
Kwingine tutatumia akili. Hata tunaweza tuliona anapenda pesa sana.
Sana zaidi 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 zaidi.
Anapenda pesa sana.
Si hata saa ingine naingiaga mpaka kwa nyumba mpaka mfuko ameanza kuitoanisha yote.
Ukiwa mlevi.
Sio ni mtu anataka pesa sana.
So ndio nakwambia tutafanya hivi. Tunaweza tumia nini? Niliona ni mtu anapenda pesa sana.
Sana zaidi zaidi.
Tunaweza tumia technique, tutumie akili hizi zenye Mungu alitupe.
Jaribu, jaribu nione ama itawezekana. Na ikiwezekana ndio mzuri. Na ikiwezekana bora nipate watoto, iko na zawadi mimi nitakupatia.
Mimi hata sitaki zawadi.
Bora tumpate tu.
Mimi nataka kuona uko sawa. Mimi naelewa hali yako yenye unapitia saa hii. Na siwezi taka kuona mtu akiongeza msumari moto juu ya kidonda kingine.
Msumari moto hiyo ya kidonda.
Kuna kidonda ambayo iko na hata ningeomba baadaye tu confirm kama ni kweli.
Ni ukweli.
Tunaweza ita daktari, lakini hiyo kwanza, hiyo sitaki tuongee on camera. Hiyo yenye ilitendeka ni sawa. Saa hii kuna kitu concern nyingine umeleta. Hiyo ya vitu za nyumba.
Vitu ya nyumba na watoto. Kwanza watoto zaidi na madokumenti zangu za mataitodi ya masaba mpaka ya mamu zangu zote amebeba zote.
Hebu kwanza nikuulize. Nikuulize. Wewe unaweza taka kuletewa hawa watoto, yaani unaweza taka kuachiwa hawa watoto wewe wale.
Mimi nitawalea, niko na nguvu ya kuwalea.
Hawa watoto
Aende na yeye, na huyo alikuwa anampigia simu, anampatia pesa, aende na yeye. Aniachie watoto yangu. Niko na nguvu.
nauliza aje? Hawa watoto ulioa wakiwa nao ama ni wako?
Ni wangu. Hakuna mtoto, kijana ni my father, second born my mom.
Wote wawili.
Wote wawili. Hakuna mama yake ama baba yake.
Ulisema mmoja ni 18, mwingine ni 14 years.
14 years.
Ulisema msichana ndio wa kwanza.
Kijana.
Uliniambia ni msichana ama ulisema oh, ni kijana wa kwanza?
Kijana ndiye ya kwanza. Second born ni msichana.
Aha. We.
Hakuna mtoto ati nimeita ati baba yake ama mama yake, wote ni mama yangu na baba yangu.
Tufanye hivi. Namba yake ndio hii umeniwekea hapa.
Nimekupatia hiyo namba yake.
Huyu mama tunamtrick. Niliona anapenda pesa, nitampigia. Unaona?
Mpigie.
Niliona anapenda pesa, niliona ni mtu anapenda pesa.
Sana zaidi.
Nitampigia tujaribu attempt ya kwanza juu niko na namba 3.
Zake.
Mimi niko na line 3.
Vile utampa.
So ya kwanza, plan ya kwanza ikikataa tutumie plan 2.
22.
Plan ya kwanza nataka tumwambie hivi. Nimwambie mimi ni radio presenter wa Kameme.
Center. Wakameme.
Amekula loto milioni mo.
Roto. Milioni 1.
Ngoja nikuonyeshe, mimi najua itawaka. Ama aje tycoon itawaka. Itawaka, mimi najua. Mimi najua itawaka.
Hiyo itawaka.
Ngoja tuone. Akifollow hivi tu kwa trap, nitamuingiza hata nitamwambia pesa itatoshea kwa laini, si ndio? Ngoja tuone.
Akujia kwa station.
Ngoja, ngoja, ngoja. Guys, Nilifunzwa kutumia akili na lazima akili tutumie.
Kama itutumike.
Ama tutumie. Kwa hivyo sasa lazima tutapata nini? Lazima
Lazima tutampata.
tutapata nini?
Taiko nini unajiongelesha hapo nyuma? Kwani umevuta ile kitu yako leo?
Unajua nimewekelea bag mahali alafu sasa najiuliza mahali iko.
Unaona ujiongeleshe.
Nashinda nimeweka wapi sasa mpaka najiuliza.
Wacha nimenunua credo sasa. Tumpigie tusikie, si ndio?
Pigie.
Acha achukue tu hivi. Hebu nijaribu. Hello. Sawa. Na si ndio hii inaingia na si ulisema anakata.
Nakata.
Tunapiga tena na tena. Tena na tena na tena na tena.
Tena tena. Atachukua.
Lazima ataangua kwa trap, mimi najua.
Na amekata tena.
Acha tumpigie na ingine. Labda amechukia hiyo tu. Imeanza 01. Inaingia. Guys, hii nayo mtanikubalia. Lazima vitu za mzazi zipate.
Amekata tena.
Usijali. Hebu kwanza tuombe. Mungu atatenda jambo. Unajua kila jambo hata tunaambiwa tunatangulisha kwa maombi, si ndio? Toa kofia mzee tu, tafadhali tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, uliye juu mbinguni, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe.
Kutu. Mfano
Asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutuongoza. Tusamehe dhambi na makosa yetu yote ambayo tumeweza kutenda. Weza kutusafisha, sababu sikia ombi letu, sisi ni wenye dhambi, tumekubali na tumekiri, ila damu yako ina nguvu ya kutuosha, ya kutusafisha. Weza kutusafisha na makubwa yaweze kuonekana. Napoenda kuanzia hii kesi, naomba ya kwamba uweze kuangalia huyu mzee na jicho la huruma. Mwangalie jinsi ambavyo maisha yake yamerudishwa nyuma. Mbariki, mibaraka yako iwe juu yake, aweze kuwa na shuhuda mpya katika mdomoni mwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Sasa tupige. Achukui simu ama anaona kama anatafutwa. Sasa kwa
Nijaribu, tachukua.
Hello.
Hello.
Yes, ni nani?
Unaongea na Radio Jambo.
Ehe.
Wewe
Mary Njoroge Mwangi.
ni Mary Njoroge Mwangi.
Eh, ni mimi.
Hilo ni jina lako halisi.
Yeah.
Wewe ni mshindi wa milioni 1.
Ati?
Wewe ni wewe mshindi wa milioni 1.
Ehe.
Umekuwa ukicheza loto.
Nilikuwa nikicheza sana sana.
Umekuwa ukicheza loto.
Eh.
Jua ya kwamba leo ni wewe mshindi wa milioni 1.
Oi, gai, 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 aki. Gai, Jesus. Ati?
Wewe ni wewe mshindi wa milioni 1 wa siku ya leo.
Oi, gai, aki Mungu, kumbuka watu wake. Gai, Jesus, my God.
Umecheza mara ngapi?
Mara mingi, mara kama 4 hivi.
Jua ya kwamba siku yako ya bahati imefika
Yeah.
na umeweza kushinda milioni 1.
Ngai, nitapataje hizo pesa? Si unitumie haki.
Kwanza utaambia watu aje, watu ambao wanasema loto ni uongo, utawaambia aje?
Nitawaambia waendelee na kucheza, loto ni ya ukweli.
Yes.
Waendelee kuwekelea kuwekelea, siku yao itafika.
Kweli.
Yeah.
Asante sana. Sasa hizi pesa sababu haziwezi wekwa kwenye laini ya simu, ningekuomba uweze kujifikisha katika kituo chetu.
Ehe, kiko wapi?
Tutaweza kukutumia location uifuate, na utakapofika mahali pale utachukuliwa na soja wetu
Okay. Yeah.
na atakuleta mahali ambapo unafaa kupatiwa pesa zako.
Sawa.
Jitayarishe uje saa hii.
Saa hii? Sawa.
Nakutumia location.
Sasa Nakaa mtu saa hii.
Nakutumia location WhatsApp.
Yeah.
Umempata.
Huyu ashakuja.
Anakuja.
Huyu ashakuja.
Nilikwambia ukimwambia mambo ya pesa takuja buga buga.
Eh? Sasa tumtumie location. Sifai kumtumia na namba yangu. Acha nikuonyeshe, kuna venye mtu create account inaitwa pseudo account, yani ya WhatsApp yenyewe mtu hawezi jua ni yako. Unaona? Sijui kama itatikia haraka haraka sasa nimtumie yenye aifuate hiyo location. Tycoon huyu tunamshika. Huyu tunamshika.
Utamshika huyo. Akisikia.
Yes, ndio hiyo. Kiasi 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 guys, hii lazima nini?
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave.